Ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana ni kuhusiana na maamuzi ya John Raphael Bocco kutundika daruga, kuacha kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Sasa watu wengi wanajiuliza sana, kuna vingi vinazungumzwa, watu wengi wanajiuliza ni kweli muda labda wa John Raphael Bocco ulikuwa umetosha kuhudumu kwenye timu ya taifa ya Tanzania, na kama anaondoka akina nani ambao labda wanaweza wakawa na nguvu ya kwenda kuvaa viatu vile ambavyo ameviacha. Na nikwambie tu Petit pamoja na Kido, ukimzungumza John Bocco na timu ya taifa ya Tanzania ni mmoja kati ya nyota ambao wana legacy kubwa, unaweza ukasema, kwa sababu ukienda kutazama orodha ya wachezaji ambao wana historia ya kufunga mabao mengi zaidi kwenye timu ya taifa ya Tanzania, John Bocco pia unaenda kumuona akiwa kwenye nafasi ya 4, kwa sababu mtu ambaye anaongoza kwa kufunga mabao mengi zaidi kwenye timu ya taifa ya Tanzania unamzungumza Mrisho Khalfan Ngassa, yeye ambaye kwenye historia yake ana takriban mabao 24.
Eh. Eh.
Yaani kwa muda wake wote ambaye amehudumu amefunga takriban mabao 24. Lakini ukitoka kwake, watu ambao wanamfuata hapa chini yake, yupo Simon Happygod Msuva pamoja pia na Mbwana Ali Samatta ambao hawa wenyewe kila mmoja amefunga mabao 22. Lakini ukitoka sasa kwenye hawa watu watatu hapo juu, anayefuata ni John Raphael Bocco ambaye yeye sasa tukianza kumhesabu, unajua kuna mechi nyingine za hivi na kadhalika, lakini yeye tukimhesabia kwenye ile mechi ambazo tunazitambua rasmi moja kwa moja ni amepachika takriban mabao 16 tangu ameanza kucheza soka. Tunazungumza hiyo misimu takriban 17 ambayo ameweza kutumikia ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, lakini kwa wakati huo pia akiwa anaendelea kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo John Bocco ametangaza kustaafu, na unaona kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wana records kubwa kabisa kwenye historia ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo kutangaza kwake kustaafu ni kwamba ni kama ni wake up call hivi tunaweza kusema, kwa maana kwamba inaanza kutoa alarm ya kujua kwamba sisi kama taifa la Tanzania tunapaswa kuangalia ni vijana gani wengine ambao tuko nao wanaweza wakaenda kuchukua nafasi za watu wakongwe kama kina John Raphael Bocco ambao ndo wanaondoka hivyo, kwa sababu anapokuwa ameondoka ina maana kwamba tunajua kwamba inahitajika mtu mwingine wa kuja kujaza hivyo viatu vyake ili maisha yaendelee, kwa sababu pamoja na kwamba Bocco anaondoka, lakini Tanzania lazima soka litaendelea kuchezwa. Tanzania lazima timu ya taifa watu wataendelea kukipiga.
Iendelee.
Na hivi karibuni tayari kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kimeitwa kujiandaa na michezo mingine ya kimataifa.
Mm.
Kwa hiyo unaona kwamba yes, yeye ameng'atuka, lakini mambo bado yanapaswa kuendelea. Na muda huu amekuja kung'atuka, anatimiza takriban kama mwaka mmoja hivi umepita tangu mara ya mwisho tunasema kwamba aweze kuonekana akicheza hususan kwenye upande wa ngazi yake ya klabu. Amekuwepo kwa klabu ya soka ya Simba, unaona. Kwa hiyo ni mtu ambaye amehudumu kwenye timu ya taifa kwa mafanikio, lakini pia kwenye ngazi ya klabu huku nako amehudumu kwa mafanikio pia zaidi. Na hapa katikati Petit nikwambie, watu wengi walikuwa wanaamini kwamba John Raphael Bocco ameachana na mpira moja kwa moja, yaani sio timu ya taifa tu.
Eh. Kwa maana ya kucheza. Mm.
Na hiyo ndio imekuwa sababu imekuja kwamba hii taarifa ambayo imetoka kama vile imeshtua kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu alikaa almost karibu kwa muda mrefu, karibu mwaka hajacheza kwenye klabu yake ya soka ya Simba, unaona, na akawa anaonekana anafanya mafunzo ya ukocha, unaona, na akawa pia anaimanage timu ya vijana ya kikosi ya Simba.
Ama ingine. Eh. Mm.
Kwa watu wakajua kwamba huyu bwana amemalizana na swala zima la mpira, unaona. Lakini msimu ulivyokuja kumalizika, Simba wakatangaza kwamba wanamkabidhi timu ya vijana. Ndo hapo ikatokea hii tunasema ni kama vile alipiga U-turn.
Eh.
Wakati watu wakiwa wanaamini kwamba shughuli yake imeisha, yeye akatangaza au akatambulishwa kwenda kwenye kikosi cha JKT Tanzania.
Eh. Kama mchezaji.
Sasa watu wakaanza kujiuliza, bana Simba Sports walikuwa wanasema bana huyu bwana atastaafu, tutamkabidhi timu ya vijana, lakini ghafla anaonekana ameondoka. Kwa hiyo ikaja kugundulika bana ni kama watu walikuwa wanataka kumstaafisha fulani hivi, unaona?
Na hii tabia iko sana Tanzania. Yaani mchezaji akishacheza misimu hata 4 5 tunaanza kumforce astaafu ama akae pembeni na soka.
Yeah. Yeah.
Unajua John Bocco kwanza ni kati ya wachezaji ambao wanataka kupewa respect ya juu sana. Kwa sababu mfano mwenye ligi ya Tanzania ndio mchezaji ambao ana magoli nyingi.
Kabisa. Kabisa. Yes, takriban mabao 154.
Yeye amevuka hiyo kitu gani? Ameweka hiyo rekodi. Na ni mchezaji kwanza pia mpole sana.
Record.
Ana hekima sana, ana busara sana, mvumilivu sana.
Yes.
Kuna kipindi alikuwa akiingia uwanjani watu walikuwa wana sio kumzomea, kumrushia mpaka hata chupa.
Wanamzomea ile. Yeah. Chupa, yes. Yeah.
Kuna machi moja walikuwa wanacheza Simba, ilikuwa kufuzu hatua wa ilikuwa kufuzu hatua wa kitu gani?
Kuingia hatua wa makundi.
Okay. Kwa hiyo ilikuwa ni preliminary stage za michuano ya CAF.
Yes, Simba ya Robertinho machi ilicheza Chamazi, ilikuwa marudiano na timu fulani kutoka nje. Mwalimu anamuingiza, anamtoa Jean Baleke, anaingia John Bocco. Washabiki wote wengi wanasimama kwamba kwa nini unamuingiza John Bocco.
Yeah, John Bocco.
Wengine ilifikia hatua mpaka wakawa wanarusha chupa eneo ambalo alikuwa
Yupo.
anacheza, lakini akakaa na yeye ndo alihusika na goli ambayo Simba walifanyaje, walifunga na ndo iliwavusha.
Liliwapeleka. Yeah.
Unaona Kwa hiyo unaweza kuona angekuwa ni mchezaji mwingine, fikira mfano labda angekuwa ndo Morrison, angekuwa labda angekuwa mchezaji mwingine tofauti na John Bocco, na jinsi ambavyo tunajua wachezaji wetu na matabia yao, watu wanakutengenezea pressure kama hiyo, ungekuwa katika kwenye wakati
Yes. Kwenye wakati mgumu. Yes, umezungumza vizuri sana Peti. Yaani unajua huwa tunasema football ni pamoja na nidhamu.
Yeah.
Yaani ukisema soka ni pamoja na nidhamu. Na ndio maana unaweza ukamuona John Bocco ameenda kusustain takriban misimu 16 na huu ni wa 17. Yaani
ST Bongo, nyumbani kwanza.